Kwa majina naitwa Zubeda Mahanyu, ni mzaliwa wa Tanga, lakini nimechanganyikana kati ya Kilimanjaro pamoja na Tanga.
Ndio. Mm. Mm.
Ah, majirani.
Ndo maana eh.
Ni mfanyabiashara, ni mmiliki wa Zuu Collection kama mnavyojua. Ni mfanyabiashara ambayo nilianza toka nikiwa mdogo, napenda kazi, wakati nasoma niko chuo, nikafanya kazi, nikasoma huku nafanya biashara. Then baada ya kusoma nikajikuta nimeajiriwa. Nilipomaliza degree yangu ya kwanza, niliajiriwa katika benki fulani.
Mm.
Nikafanya kazi almost kwa miaka 5, lakini ule wito ambao unakuita kwenda sehemu fulani bado nikawa nahisi yani niko sehemu ambayo wazazi wanakuwa proud kwamba mwanangu yuko benki, anavaa vizuri, anapendeza vizuri, lakini mimi ndani ya nafsi yangu nahisi
Mm.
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 nateseka kwamba kuna kitu ambacho ninakihitaji.
Una kimisi, eh.
Yes, ninakimisi. Nikajaribu kufanya, okay, nafanya kazi huku nafanya biashara, kwamba nikaanza biashara huku naendelea kufanya kazi.
Mm.
But lakini kama naona bado tena muda unaniwia, kwa sababu
Mm.
Unajipunja.
yani najipunja, kwa sababu ilikuwa inategemea, kwa sababu ukifanya maofisini unajua tena unajikuta unabadilisha namba, ukifanya hivi unakwambia umepost namba ofisi, unafanya kazi hivi na hivi, yani kwa hiyo kawa najipunja.
Mm. Mm.
But lakini pia ukiwa unawaza kurudi nyumbani unashindwa. Kwa hiyo ikafikia hatua ilivyotokea chance tu ile moja ya kuwa transfer kwenda mkoani, nikasema hapa hapa
Ndio.
Hapa hapa.
Mm.
napita napo. Kwa hiyo ndio hapo sasa hivi baada ya kupita hapo nikaacha kazi na kuendelea na biashara yangu.
Mm.
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Okay.
Biashara vipi lakini?
Mm.
Kikweli biashara ni nzuri kwa sababu hata wakati nafanya kazi nilikuwa nafanya kazi tu, Zuu anafanya kazi, yuko benki, lakini maisha yangu sikuwa naishi kama vile ambavyo nilikuwa nataka.
Mm.
Maana wakati nafanya kazi nilikuwa niko Buza, lakini kama sasa hivi naweza kuishi Sinza, nikakaa na wadogo zangu, nikafanya biashara kama ambavyo biashara yangu uzuri wake ni biashara ambayo inaonekana, sio biashara ya hadithi.
Mm. Inaonekana kabisa.
Kwa mtu ambaye anamjua Zuu, ananifuatilia labda kwenye peji, ni biashara ambayo inaona.
Mm.
Inaona.
Mm.
Mimi sipendi ule uongo uongo nianze kukwambia sijui nini, hapana.
Mm.
Ni biashara ambayo inaanza, imeanza na mtaji, kila mtu anaona inaanza hivi,
Story nyingi.
Mm.
inakuwa hivi step by step, na mpaka ambapo tunatamani Zuu Collection ifike. Alhamdulillah, kwenye uzuri wa biashara ni vizuri ukiwa unafanya huku una improve.
Mm.
Japokuwa mbele ya macho watu wanaweza kusema hapana, mbona wewe improve sana, lakini kama wewe unahisi kweli biashara unaofanya inaishi na kile kitu unachokifanya, kwa maana kwamba unaishi kutokana na biashara ile ile, hata kama pembeni yangu labda kuna Juma Lokole anaweza kunisapoti, ile support ya Juma Lokole isiwe ndio inaitambulisha biashara yangu.
Mm. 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 Mm.
Okay.
Yani biashara yangu izae, yani nisimdanganye mtu kwamba biashara ina faida, kumbe sio kweli inafurahisha
Desire kabisa. Mm.
Kumbe sio kweli.
jamii.
Mm.
Hapana. Kwa hiyo kitu ninachokifanya, biashara yangu, mtaji ulioanza ukuze biashara yangu. Yani biashara yangu inaenda na mtaji wake ule ule.
Mm.
Kama 50,000 ndio ilianzisha biashara yangu, hamna ile itakayotokea pembeni kuingiza ile biashara.
Mm.
Aidha kuna ile itatokea pembeni itafanya jambo jingine, kwa sababu nione kitu ninachokifanya, je, kinanisaidia?
Mm. Mm.
Ni kweli ninatamani kifike pale, kuliko kudanganya au kujidanganya.
Mm.
Ndicho ambacho ninakifanya.
Haipendezi.
Yes.
Okay.